New week, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niwafahamishe yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi kwenye barabara ya Thika Super Highway. Maandamano yanaendelea tena siku ya leo, maandamano ambayo yanaongozwa na wanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha Kenyatta. Wiki iliyopita walikuwa wamefanya maandamano kwenye hiyo hiyo barabara ya Thika Super Highway, na sasa wiki hii wameingia tena wakilalamikia kucheleweshwa kwa pesa za HELB. Na sio hawa wanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha Kenyatta peke yake, pia wanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha Nairobi pia na wao siku ya leo wako kwenye maandamano ili kuishinikiza serikali iharakishe kuwapatia zile pesa za HELB, kwa sababu kila uchao wamekuwa wakipewa ahadi ya kwamba watapewa zile pesa, lakini imefikia kiwango hawaoni juhudi zozote ambazo zinafanywa na serikali ili kuhakikisha kwamba wanapata zile pesa za HELB kwa wakati ambao unafaa. Kenyatta University students block a section of Thika Road in protest over delays in higher education loans board disbursement, causing a major traffic disruptions. This marks their second demonstration in less than a week following an earlier protest over electricity issues in Kenyatta Market. Some students have vowed to march to the Anniversary Towers, demand answers. Egerton University students have also issued an ultimatum for HELB to release funds within 12 hours. University of Nairobi students occupy Anniversary Towers in Nairobi to protest delays in the disbursement of Higher Education Loan Board funds. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kuna vyuo vikuu kutoka hapa nchini Kenya ambavyo vimefanya maandamano siku ya leo kuishinikiza serikali iharakishe kuwapatia zile pesa za HELB. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupeleke kule ground uweze kujionea vile mambo yalivyo na maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa, maandamano ambayo yanasababishwa na hawa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka hapa nchini Kenya. Tayari wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kenyatta wameanza maandamano, wanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha Nairobi na wanafunzi pia kutoka kwenye chuo kikuu cha Egerton sasa hivi ni baadhi ya shule ambazo zimeanza kuandamana. Hebu tazama mtazamaji, alafu tutaendelea.
Because most of these students and their friends in the hostels, they have no money. For a whole month now, they have been taken through circles and rounds. Na sasa it is one month tangu tuingie shule. HELB haijaingia, wengi wao hawana kazi. Sio ati batch number, hakuna mambo za batch numbers. So watuambie when will they give us our money? Because we are having a difficult time to survive. You can't study on an empty stomach. Most of our parents are from needy backgrounds and are very poor. So just need this cash to sustain ourselves. Ama serikali iwapatie kazi.
Hawa wamewaambia aje HELB?
Wamesema they have released 3.7 billion over the weekend through M-Pesa.
That is not we cannot see that money.
Not all of them have received that money. Na pia kuna even and then they are saying kama huna pesa ni huna batch number.
No one have Like myself.
Lakini whose role is it to give you the batch number? It is their job. Sisi hatuna hiyo kazi. So it is them to give us the batch numbers. Bila hiyo sasa
Have we wronged the government?
So watuambie when they give us our money. Also calling to the private sector na well wishers to give us part-time jobs. Kama serikali haina pesa, pia basi tupatiwe kazi. We are strong and ready to work. As waiters and anything.
We are strong.
We will work.
We are strong. We are strong.
Leo hatutoki hapa bila HELB. Comrades, we are under debt. Comrades, we are sleeping in streets. We want our help. Comrades, power!
Power. Comrades Ria! Ria! Comrades Ria! Ria! Comrades Yame! Yame! Comrades Duke! Duke! Comrades Help! Help! Today, we have occupied the HELB Anniversary Towers.
Anniversary Towers.
Correct.
Tumeamua. We are having a dialogue.
Yes.
Hiyo pesa yetu imechelewa, lazima waongeze kitu juu. Comrades Ria! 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 Appreciated. Appreciation.
We are not coming at this place to request for the money.
Yes.
We are coming at this place to take our money.
Yes.
Because that money is ours.
Yes.
Our parents are the people who are paying for that.
Comrades power. Power. Comrades power. Power. Comrades viva. Viva. Comrades viva. Viva. Sangalale. Tawe. Sangalale. Tawe. Sangalale. Tawe. Sangalale. Tawe. Comrades help. Help. Comrades njaa. Njaa. Vijana msilale.
Lale lale vijana msilale.
Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Na comrades msilale.
Lale lale na comrades msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano.
Thank you.
Comrades power.
Power.
Comrades power.
Power.
My name is Miriam Jerry. I'm a student from Egerton University. I'm here to appeal to the government to release our funds. We are really disappointed with the government. Comrades power.
Power.
We want you to release our funds, for we cannot be able to stay in the university without the funds. We need you to release our funds so that we can pay our fee, we can pay our rent, so that we can fight this hunger. Comrades power.
Power.
Yeah, please pay the heed to our pleas. Yeah, and we will appreciate. Yeah, thank you.
We demand.
Kwa majina naitwa Stephen Otieno. I'm a student from Egerton University and want to give a direct warning to the HELB and the government at large. Mr. President, you used HELB, the CS of Education used HELB. This is our turn. Our parents are taxpayers, we are taxpayers, and we need to pay school fee, we need to pay rent, and we need to survive with that money. Comrades power.
Power.
Viva comrades, viva.
Viva.
We give you an ultimatum of 12 hours unless we will greet you.
Okay, so I'm Osana Wilfred, a student leader, Egerton University. So today we are here, I think it's kind of we are in like a funeral, because it's with profound greatness and sadness we announce, I think we are going to announce the death of the Higher Education Loans Board, because what are they doing to us? This is injustice to us. A government that cannot provide quality education to their citizens, a government that cannot provide quality healthcare, but more so education. Why are you trying to trade with the lives of the children of this great nation of Kenya? You are trading with our lives. It kind of quibbles and adumbrates with my reasoning, and I want to be pubescent to this fact that that ultimatum of 12 hours is not just, we are not just saying out of words. We as the comrades, and more especially the comrades of
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na bado serikali haijapeana mwelekeo kuhusiana na vile ambavyo wataanza kupeana hizi pesa za HELB, lakini tunasubiri ni mikakati gani ambayo itafanywa na serikali ili kuhakikisha kwamba haya maandamano hayatoendelea kushuhudiwa, kwa sababu hawa wanafunzi wako tayari kuendelea na maandamano kuanzia leo, kesho na hata kesho kutwa endapo hawatopewa hizi fedha za HELB. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.